Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba sauti yangu kidogo haipo poa, lakini si mbaya. Mimi niko hapa kukusogezea yale yote ambayo yanajiri na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii huko. Na hapa bwana, tuko na Zari Boss Lady. Nimekwambia leo Zari bwana kaamua kuwajibu mashabiki zake wote kuhusiana na hili bifu ambalo linaendelea kati yake pamoja na FANTANA. Unaona bwana, mashabiki zake wote wameweza kujibiwa. Zari the Boss Lady hapa nimetoka kuletea kwamba Zari bwana akaweza kuposti picha zake kama tano hivi, alafu tu akaja akaandika kwamba it's not my job to be likable, it's my job to be myself and the right people will gravitate. Kwamba bwana, si kazi yangu mimi kupendwa na watu au kupendeka, si kazi yangu hiyo. Bali kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakuwa mimi, then wale watu sahihi katika maisha yangu basi watakuja wenyewe. Baada ya kusema hivyo, komenti za waja ni nyingi na zote zimejibiwa hapa, ambapo hapa kuna huyu hapa ameweza kumwambia kwamba FANTANA anajiona kama amekuweza vile, hebu mpe kubwa moja tu akili yake mkae sawa. Zari akamwambia kwamba kidomo chake tu kinatosha. Huyu hapa mwingine amekuja hapa na kumzungumzia Diamond Platnumz, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba leo Diamond Platnumz pia kapewa zingine za uso kutoka kwa Zari the Boss Lady, kama ambavyo ujumbe wa kwanza wa Zari the Boss Lady aliweza kuandika kwamba Diamond nimemcancel kutokana na kunizungumzia kwa wanawake wake ambao anakuwa anawapata. Unaona bwana. Sasa huyu hapa amekuja na kuambia kwamba Diamond ndo tatizo, Diamond ndo tatizo. Anasema kwamba aliongopa kwa Zari the Boss Lady na bado pia anaenda kumwambia FANTANA shit kuhusu Zari the Boss Lady. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Diamond ndo tatizo la huu ugomvi ambao unaendelea kati ya Zari pamoja na FANTANA. Anasema kwamba Diamond alimdanganya Zari, lakini pia bado anaendelea kuongea vitu vya kipuzi kuhusu Zari kwa FANTANA. Huyu akaja Zari akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba he is cancelled, kwamba Zari the Boss Lady anasema hivi, Diamond Platnumz tayari nimeshamcancel katika maisha yangu. Huyu akaja akasema kwamba lakini tutaamini vipi kwamba Diamond Platnumz alimwambia FANTANA shit kuhusu Zari the Boss Lady? Anasema kwamba vipi kama hizo shit FANTANA aliamua kuzitengeneza mwenyewe? Unaona bwana. So huyu hapa anahoji kwa sababu Diamond Platnumz kwenye ile reality show alikataa. Alimwambia Zari the Boss Lady kwamba bwana, mimi sikumwambia FANTANA kuhusiana na mimi na wewe kupata watoto. Nilikuta vile vitu kwa FANTANA, yani FANTANA ndo alianza kuniambia mimi kuhusiana na hivyo vitu. So huyu hapa ameweza kumwambia kwamba vipi kuhusiana na tutaamini vipi kwamba Diamond Platnumz alimwambia FANTANA hizo shit kuhusu Zari the Boss Lady? Kama je FANTANA aliweza kutengeneza mwenyewe? Yakaja akasema Zari the Boss Lady, huo ni uongo bwana. Diamond Platnumz hawezi kuongea shit yoyote kuhusu Zari. Anasema kwamba mbona hatukuona? FANTANA alitaka tu Zari ajisikie vibaya. Eti anasema kwamba if I tell you you will get a stroke. Anasema kwamba hivi hayo maneno Diamond Platnumz aliyasema saa ngapi jamani? So huyu hapa anajaribu kumtetea Zari, hapa watu wanajaribu kumtetea Diamond kwamba bwana hakuweza kuzungumza shiti kuhusu Zari kwa FANTANA. Inawezekana FANTANA tu alijitungia maneno mwenyewe. Huyu akaja akasema cancelled forever. Anasema kwamba please he is just a crown. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema huyu mwingine pia akaja akasema kwamba yani nilivyoona vile yale makisi nikachukia sana, nimechukia mno sana. Zari the Boss Lady, jamani, Tanzania tunakupenda, tuzalie tu mtoto mwingine. Huyu akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady, mimi siku zote nakupenda mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kiukweli mimi namlaumu sana Diamond Platnumz. Kwa nini asiwe kwa nini hawezi kufanya mambo yake bila kuwazungumzia baby mama wake? Anasema alikosea sana, alikosea sana. Huyu hapa mwingine pia akasema kwamba Yes, hebu imagine jamani, mtu umekaa na mwanamke wako malaya laya tuko do unaanza kumzungumzia kuhusiana na baby mama wako kweli? Kwa sababu lakini kuhusu mtoto ameongea, anasema hivyo vingine hatujasikia au ona kwa screen labda chemba. Kwamba hatujasikia au kuona kwenye screen labda chemba, ila Baba T kwa kuruka viunzi ni hodari. Anasema nilicheka alivyoruka kwamba mimi wala sikumwambia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema so kama nyie mnadai kwamba Diamond Platnumz hakumwambia, kivipi FANTANA alielewa kwamba ZARI Boss Lady na Diamond Platnumz walipanga kupata mtoto mwingine kwa njia mbadala, kwa njia ya upandikizaji? Huyu akaja akasema kaongea, acheni kumdanganya Zari. Diamond Platnumz domo ana mdomo sana. Anasema kama huyo domo mwenzake sijui Fontona. Jamani. So hapo watu wanasema kwamba ameongea bwana, acheni kumdanganya ZARI Boss Lady ili amsamehe Diamond Platnumz. Akaja akasema ni uongo bwana, FANTANA alijitungia mwenyewe maneno. Huyu akaja akasema pia kwamba asante kwa kuweza kumcancel huyo. Anasema kwamba alitaka kumuumiza Lutaia, lakini ndo hivyo akashindwa. Lutaia huyu ni manake ni mume wake ZARI Boss Lady ambaye ni Shakibu yule. Huyu akaja akasema kwamba subscribe to Netflix. Haya bwana. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you are more cute. Anasema kwamba haufai ku be involved katika drama yoyote ile. Akaja ZARI Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba drama zinanitafuta mimi na siku zote waga sitafuti drama. Kwamba bwana watu wanakaa chini wanaanza kunizungumzia mimi. Anasema kwamba hauwezi kusikia chochote kutoka kwangu mimi. Unaona bwana kwamba watu ndo wanakaa chini wanaanza kumzungumzia Zari, lakini si ZARI the Boss Lady kuanza kuwazungumzia watu wengine.